Dozen Selection.
Tambulisho na mkuu wa wilaya wa kule ambapo ulishutia filamu, ulisema ya kwamba wewe una asili ya Kimasai. Wasiofahamu, hebu tuambie imekaaje?
Yeah, babangu mimi ni Mmasai.
Kabisa kutokea huko.
Mm, kabisa.
Na kule uliposhutia ndo asili yake alipotokea.
Yes.
Sawa, hongera, tumesikia umetumia milioni zaidi ya 100 kwenye filamu ya na ina muda mrefu umeanza kuishuti na ukiwa una zaidi ya miaka 5 hujatoa filamu. Tujue vitu gani ambavyo ulikuwa umevipitia vingine hasa kwenye kusevu, tukiwa tunajua ni miongoni mwa wasanii ambao walinufaika na mkopo ambao walipata wengine.
Kwa kweli nilipitia vitu vingi sana ukizingatia project ilikuwa kubwa na ilitulazimu tushoot kwa muda mrefu kama nilivyosema miaka 2 na zaidi, na hela ilitumika kiukweli, lakini mbali na hiyo changamoto zilikuwa nyingi sana. Ukiangalia wengi walikuwa sio wasanii, kwa hiyo tulikuwa tunapata kazi kwenye kuwaeka, yani like kuvaa husika. Lakini pia mimi binafsi ni sehemu ambayo sijawahi kucheza, ni character ambayo nimepewa ni ya tofauti, kwa hiyo ilinipa shida kiukweli. Yeah.
Na story ina uhusiano wote na maisha yako? Maana nasikia ni mwanamke aliiba hela za kitajiri, za tajiri, sijui mali za tajiri, akapotea, akaanza kutafuta, ndo akaleta kashikashi.
Hapana, haina uhusiano wowote.
Ulisikia kwa mtu nani anaandika story zako?
Kiukweli story ilikuja tu, tulikuja huku kutembea na majagi, kwa hiyo katikati ya maongezi hapa na pale tukapata story, story ikatokea hapo.
Sawa, nimekuona pia unaimba, umeshirikishwa kwenye wimbo wa gospel ambao ni remix.
Yeah.
Imekaaje ile? Ina maana tukitoka kwenye filamu tunaingia kwenye uimbaji wa gospel.
Sina huo mpango kiukweli, ni nyimbo tu ilinibariki, kwa hiyo nikatamani kuwa sehemu ya hiyo nyimbo.
Sawa, mara nyingi humhusishi mtoto kwenye kazi zako, ila hii tumemwona tena kwenye red carpet. Eti mama amekuhusishaje kwenye hii?
Mama hajanihusisha. Mama nilikuja huko alafu nikamuomba kuwepo, akaniambia sawa, so nikakuja.
Okay.
Yeah.
Umepata kuona sehemu ya movie ambayo haijatoka, umeionaje?
Kusema kweli mimi mwenyewe sijaiona movie.
Hujaiona bado.
Sijaiona bado.
Okay. Lakini vipi unazungumzaje kwa hili kwa watu kumsupport mama kwenye filamu?
Najua kwamba mama amejaribu her best na she tried her best to make the movie good. She's done this movie, she repeated many times to make it perfect as it can be. So as all in all, I just hope everybody enjoys the movie.
You wish one day mama kushirikisha kwenye filamu yoyote?
Mimi? Hapana.
You don't wish.
Mimi natamani mimi hapa ndo nimshirikishe.
Umshirikishe. Yeah. Una filamu yako tayari ushaanza kuchora story?
Hapana.
Bado. Irene, ikitoka kuzinduliwa leo tutaiona wapi hii filamu?
Bado hatuja plan hilo, kwa hiyo ikiwa tayari tutawajulisha. Yeah.
Lakini mipango kwenda hata Netflix nini?
Yeah, sure, ndo target.
Sawa.
Sorry?
Anamvalisha hiyo ina maana gani?
Sogea hivi. Sogea hivi, ataongea yeye mwenyewe hapa.
Ana hii anamvalisha huyu.
Okay.
Okay. Bana, hii unamvalisha ina maana gani?
Hii ni kwa sababu ya upendo. Pia hii rangi nyekundu ni kwa sababu ya kijana ambaye atakuwa na nguvu, ataweza kufanya mambo yote, hatashindwa lolote hapa. Kama mimi nikiwa wakati nakuja kuwa mrani, mrani sisi kwa Kimasai ni kama jeshi.
Okay.
Kwa hiyo wakati nakuja kuwa natumikia taifa la kimila na kuwasaidia watu ambao hawana uwezo na nakabidhiwa nguo nyekundu kama hii.
Sawa.
Kwa hiyo nategemea huyu kijana atakuja kuwa mtu mkubwa na kuja kusaidia hii taifa la Tanzania.
Safi kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Thank you.
Asanteni.